Na mtazamaji, tusalie katika suala lilo hilo la elimu, ambapo huku serikali ikiendeleza mikakati ya kuhimiza vijana kuzingatia elimu ya kiufundi, chuo cha kiufundi cha St. Joseph Nyangoma kilichoko kwenye kaunti ya Siaya kipo mstari wa mbele katika kutimiza hilo. Chuo hiki kina upekee wa aina yake kutokana na kujitolea kwake kutoa elimu ya kiufundi kwa wanafunzi wenye ulemavu na kusikia na kuongea na wengine wenye aina nyingine za ulemavu. Dalmas Sakali anaarifu.
Chuo cha kiufundi cha St. Joseph Nyangoma kinachopatikana Bondo, kaunti ya Siaya ni dhihirisho tosha la usemi ulemavu sio unyonge. Taasisi hii iliyoanzishwa mnamo mwaka 1964 ni miongoni mwa vyuo vilivyodumu kwa kipindi kirefu zaidi nchini Kenya. Zaidi, kina upekee wa kutoa elimu ya kiufundi kwa wanafunzi wenye ulemavu mbalimbali.
Our inclusivity goes beyond hearing impairment. So if you walk around our institution, you'll even find those who are physically challenged and on wheelchairs. And we have several other disabilities.
Our department has a total of 57 trainees. Out of the 57, we have 28 who are hearing impaired.
Kutokana na hali ya wanafunzi wanaosomea hapa, nyingi za kozi zinazotolewa ni za kiufundi na sio za kinadharia.
The special needs trainees that we have may not go into a lot of narration, a lot of descriptions, a lot of stories. And so for that reason, you'll find we do not even offer business courses, but we excel and do very well.
Chuo hiki kinajivunia baadhi ya wanafunzi wake ambao wamepiku changamoto zinazowakumba na kukwea milima ya ufanisi maishani.
One of our students who studied here is with us here. He's an HI, he's our technician. He has gained a skill in this section and is doing very well in the industry.
Ian Omondi, mkuu wa idara inayohusika na utoaji wa mafunzo ya lugha ya ishara chuoni humo, anajivunia rekodi ya chuo hiki kuwa cha kwanza kabisa kutoa mafunzo ya lugha ya ishara kwa wanafunzi wake kote nchini na vilevile eneoni.
We take pride as being the first institution to offer Kenyan Sign Language classes in Kenya and also in East Africa.
Baadhi ya wanafunzi wanaosomea kozi mbalimbali wanajivunia fursa walionayo ya kusomea kozi chaguo lao licha ya kuwa na ulemavu. Jamii na pia waajiri wanahamasishwa kutowabagua watu wenye ulemavu.
It is known that there's that kind of stigma that you take them out and they're telling you, how will you communicate with them? But if there are collaborations and there are that communication, they will be able to understand that HI and even these other disabilities are just like any other human being. And if given opportunity, they're able to just deliver like any other person can deliver.
Please don't hide them. Msifungie watoto kwa manyumba. Let them access education, let them access skills. Even if they didn't go to class 8, we can absorb them, give them skills for life.
Sakali Dalmas, KTN News.
Na siku moja